Unaposhika hii ni mkungu wa muwese. Huu ndio muwese wenyewe. Na huu mchikichi ulipandwa ni ile michikichi ya kisasa ambayo mbegu zake ziko tayari asa. Walishazifanyia utafiti na wameshapanda. Wewe ni wewe tu ni kwenda pale na kujirejista kwa halmashauri. Sisi tunakupa hii miche bure, unaenda kupanda kwenye eneo lako ili ukuze upate tija ya kuvuna mawese. Kwa sababu shida ni kwamba kila mmoja anatakiwa atengeneze mawese. Tuachane na serikali kuingizia gharama kubwa ya kwenda kuagiza mawese huko nje, wakati sisi tuna uwezo wa kutengeneza mawese na tukatengeneza mafuta wenyewe na sisi tukaendelea kuyauza nje badala ya wao kutuuzia sisi. Ndio hapa ili naanza sasa hivi unaanza kuona umeshafikia karibu mwaka wa 3 sasa unaanza kutoa mazao. Na huu ulipandwa kwa ajili ya kuja kuangalia mfano hapa. Na hii michikichi namna hii tumepanda na hapa mjini. Kila sehemu unapopita utakuta michikichi tumeipanda mbele ya kila duka, na tulihakikisha kwamba kila mwenye duka aliyeko ulipopandwa mchikichi hakikishe kwamba huo mchikichi unaota na unatoa tija, na sasa hivi imeshakuwa mikubwa. Kwa hiyo iko michikichi ya tofauti tofauti kufuatana na muda ambao tulikuwa tumeipanda. Lakini miongoni mwa michikichi ambayo tulipanda mwanzo ni pamoja na huu hapa ambao sasa una mwaka wa 3 na tayari kama unavyoona umeshaanza kutoa matunda.
Wananchi sasa unawaambiaje? Kuna wengine wanakuwa wanaona ugumu kwamba miaka mitatu kabisa napanda zao moja tu, eh? Pengine unawatoa uvivu upi wananchi?
Wananchi wasiwe na wasiwasi, miaka 3 palipo na uhai ni kitu kidogo sana. Na zamani hapa miche ilikuwa inakwenda zaidi ya miaka hiyo 3, lakini hii ilivyofanyia utafiti na ASA na pamoja kwa kushirikiana na TARI wametoa mbegu ambayo sasa ni at least miaka 3. Miaka 3 ni muda mfupi sana. Unapanda leo, kesho kutwa mwaka umeisha, kesho kutwa umeisha, tayari unaanza kuvuna. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, ni vizuri wakavumilia, wakapanda ili wapate tija ya muda mrefu.